Mwananyamala, maji yapo
Tunapata sasa, tunapata maji sasa, tunapata maji bila wasiwasi.
angalau kwa wiki hii baada ya kuongeza mfumo huu.
Ndio, sawa sawa.
Maeneo gani ambayo bado hivi tupeleke mfumo?
Tunashukuru, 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 maji tunapata.
Lakini malengo yetu tuzalishe zaidi ya lita milioni 540 zile tufanye milioni 550, milioni 560, na kazi hiyo nataka niwahakikishie wananchi tunaendelea nayo. Sasa nini kinatakiwa sasa? Nyie ambao mmeanza kupata mfumo huu endeleeni kutumia vizuri, na tunaamini maji haya baada ya kuingia kwenye mfumo yatapanda na pale juu Kinondoni na mitaa yake yote huko Rusino, si wapi na maeneo mengine, ili maji yote yaweze kufika huko mpaka maeneo ya Kijitonyama na kwenda mpaka Mwenge na Ubungo mpaka Chuo Kikuu. Nataka maeneo haya yote maji yaweze kupatikana. Sasa wananchi, mtoe ushirikiano maeneo kama haya. Wako watu ambao hawapendi kuona jitihada hizi, wanaweza kuja hapa kuja kuchezea chezea. Lazima tuwe walinzi sisi wenyewe, tulinde maeneo haya. Lakini tumetoa maji lile bomba la nje kwa ajili ya malori. Isitokee mtu anakuja hapa anaanza kuosha ndoo, anaanza kuosha gari yake hapo. Kufanya hilo ni kupoteza kiwango cha maji cha matumizi yetu. Kwa mujibu wa wataalamu wetu, jiji la Dar es Salaam linahitaji maji lita milioni 540. Uzalishaji tulionao sasa ni lita milioni 520, maanake yako chini ya kiwango cha mahitaji. Lakini kutokana na hali ya hewa na athari za mto Ruvu na mitambo yetu ya Ruvu kutopata maji vizuri, kiwango cha maji kimeshuka mno mpaka lita milioni 300. Utaona upungufu wa lita zaidi ya milioni 220. Baada ya kuona hali hii, wataalamu wetu huko nyuma walishafanya utafiti wa maeneo mbalimbali na tukapata visima 197 vyenye maji ya lita angalau milioni 10, milioni 1, laki 4, jumla visima 197. Tulipoona tatizo hili na ile kampeni ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kumtoa ndoo mama kichwani, yenye maana ya kutoa huduma za maji ya uhakika, akatupa bilioni 25 ambazo wataalamu wetu wa DAWASA walienda kuchimba visima vikubwa kule Kigamboni, na wiki iliyopita tulienda kuzindua lita milioni 70 kuziingiza kwenye tenki jipya lililojengwa kutokana na pesa hiyo na kuleta maji Dar es Salaam. Kule Kigamboni mahitaji yao ni lita milioni 25 tu kati ya zile 70. Kwa hiyo zilizobaki zote tukawaagiza DAWASA walete huku jijini, kwa sababu huku jijini maeneo ya Kinondoni, Mwananyamala, Sinza, Chuo Kikuu Ubungo na Kariakoo hali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo tuliagiza visima hivi 197 vifufuliwe, na wataalamu wetu nilipokuwa pale Tabata wametuambia kati ya 197 wiki hii moja wamehangaika na visima 160, vimeongeza hizo lita milioni 29 zimeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo nilikuwa napita kujiridhisha mimi na Mheshimiwa Waziri kama hiyo kazi imefanywa na maji yanapatikana. Tumeendelea kukabiliana na upungufu huo kwa sababu sasa uzalishaji wa maji unafikia lita milioni 399 kama tunafanya milioni 400. Hizo lita milioni 400 bado hazitoshi kwa sababu tuna upungufu wa lita milioni 120. Na kazi hiyo inaendelea. Na wote mnajua Mheshimiwa Rais Mama Samia alipotoa pesa kununua vifaa vya kuchimbia maji. Tumenunua magari mengi tu, Mheshimiwa Waziri ataeleza hapa, Ambayo kesho nazinduliwa na tunakabidhiwa. Mkoa wa Dar es Salaam utapata magari yasiyopungua 25. Ili kazi ya kuendelea kuchimba visima hivi kwenye maeneo ambayo yana maji mengi, yanafaa kwa kunywa na kwa matumizi mengine, yaweze kuingia kwenye mfumo maana kwenye mabomba yetu, ili mgao sasa wa maji hayo